Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi ya Simba, kakaangu Crescentius Magori na timu yako nzima, tunawakaribisha sana TCB Bank. Kwa kweli leo umetupa heshima kubwa ya kuja kunikabidhi jezi na ukaribisho rasmi ya siku yenu ya Simba. Sisi tunafurahi kwa sababu tumekuwa pia ni wadau wa kufanikisha Simba Day. Huu ni mwaka wa pili sasa tunashiriki, na niwaahidi tu kwamba tutaendelea kufanya hivyo. Tunawapongeza, mmefikisha miaka 90. Ni umri mrefu, mna historia ndefu. Sisi TCB tumefikisha miaka 101. Kwa sisi ni wakongwe zaidi yenu. Lakini tunaamini kwamba kupitia platform hii Watanzania wengi zaidi wataweza pia kujua huduma mbalimbali za kifedha ambazo tunatoa. Na tunajua pia kwamba Simba imekuwa ni klabu ambayo imekuwa ikiwakilisha nchi yetu kimataifa. Na tunaamini pia kupitia platform hiyo, kwa sababu pia tuna huduma yetu ya diaspora banking ambayo tunaita Nyumbani. So tunaamini pia basi mnapotoka kwenda kimataifa tutatumia platform ya Simba kuweza kuwafanya Watanzania wenzetu wanaoishi ng'ambo waweze kutumia huduma za kifedha kwa ajili ya kudrive shughuli za kiuchumi, waweze kushiriki shughuli za kiuchumi hapa nchini. Lakini pia Simba kwa sababu ina mashabiki wengi na sisi tuna matawi 83 bara na visiwani, kwa hiyo tuna footprint ya kutosha. Tunaamini basi kupitia platform hii ya Simba Day tutaweza pia kutangaza huduma mbalimbali ambazo tunazitoa, na kwa hiyo basi tunaamini kwamba tutatengeneza platform ya kuwakaribisha wanasimba wengi zaidi waweze kushirikiana nasi katika kuhakikisha kwamba wanapata huduma za kifedha na kuchochea shughuli za kimaendeleo. Sisi TCB mpango mkakati wetu huu mpya ambao tunautekeleza unajikita zaidi katika ku support sekta za uzalishaji, tukijikita zaidi kwa wafanyabiashara wadogo na wakati, ambayo kwa kweli ndio ina drive uchumi wetu. Kwa hiyo tunaamini basi kupitia platform hii wanasimba wengi zaidi watajua huduma mbalimbali ambazo tunazitoa, na mkurugenzi wetu hapa wa masoko, tunaamini tunapoelekea hiyo Simba Day basi kutakuwa na program maalum ya kuhakikisha kwamba Watanzania wengi zaidi waweze kujua namna gani TCB tumejipanga katika kutekeleza Dira 2050. Tuko vizuri na tunawakaribisha sana wanasimba kuhakikisha kwamba tunatumia huduma za kifedha. Lakini pia mwenyekiti hapa amenidokeza kwamba kuna mpango wa kuja na kadi za wanachama. Sasa sisi TCB kwa sababu network yetu ni kubwa, tuna matawi 83 na tuko kila mkoa, basi tunaamini ushirikiano huu na Simba utaleta chachu kubwa zaidi na kuhakikisha kwamba ile dhamira ya serikali ya kuhakikisha kwamba tunawaleta Watanzania wengi zaidi kwenye mfumo rasmi, lakini kuhakikisha pia tunakuwa na digital payments, uchumi ambao unaendeshwa kidijitali, na hiyo itasaidia kwa kweli kuformalize uchumi wetu. Kwa hiyo karibuni sana TCB na niwatakie wana Simba wote happy Simba Day. Asanteni sana.
Mwenyekiti, habari kwanza.
Nzuri sana.
Sawa, naomba tupitishe nini kikubwa ambacho kimetuleta hii leo hapa katika benki ya TCB, Tanzania Commercial Bank.
Leo tumekuja kumtembelea TCB Bank kwa sababu ni mdhamini namba moja kwenye Simba Day ya mwaka huu. Simba Day ambayo ni very special kwa sababu tunasherehekea miaka 90 tangu kuzaliwa kwa Simba. Sasa leo tumekuja kumtembelea hapa mkurugenzi mkuu wa TCB na kumkabidhi jezi rasmi mpya kwa jinsi ambavyo ameonyesha mfano wa kuunga juhudi timu ya Simba. Hizi ni juhudi ambazo Simba na TCB zitafaidika kwa pamoja. Malengo ya Simba kuweza kuwafikia wanachama, malengo ya Simba kuweza kujitangaza zaidi, lakini ya TCB pia kuweza kujitangaza kwa sababu Simba ndio klabu namba moja Ya kuweza platform kubwa, namba 2 Afrika, namba 1 Tanzania. Kwa hiyo ukitangaza na Simba, ukijihusisha na Simba, unafikika, habari zako, product zako, service zako zinafikika kirahisi kuliko platform yoyote hapa Tanzania. Kwa hiyo TCB benki kubwa kubwa sana, inakuwa kwa haraka, inashirikiana na klabu kubwa kabisa, klabu pendwa, sio Tanzania tu bali Afrika. Kwa hiyo imekuwa ni fahari sana tukiweza kufanya kazi pamoja, na naamini huu sio mwanzo na mwisho. Huu ni mwanzo mkubwa wa mambo makubwa kati ya TCB na Simba Sports Club.
Kuna swala uligusia pia wakati unaongea na mkurugenzi hapo kuhusiana na kadi ambazo tutaanza kutengeneza.
Tunatengeneza sasa hivi kupata kadi mpya za wanachama aina Visa, kadi za kisasa, kadi za kidigitali ambazo benki zote zina platform ya kutoa. Kwa hiyo TCB naamini tutafanya nao kazi, na uzuri TCB wana matawi nchi nzima, na tunataka mtu akishapata kadi ya wanachama basi achague benki anayopenda, na kwa sababu TCB ina branch nyingi sana mpaka mikoani mpaka wilayani, tunategemea wana Simba pia watakaopata kadi, wakishapata namba watachagua benki ya TCB kwa ajili ya kupata kadi zao za Visa ambazo ni kazi ya wanachama, lakini wakati huo wanaweza kufanya matumizi, na kadi wanafanya matumizi ndio Simba itapata na TCB itapata. Kwa ni mpango mzuri sana ambao naamini pia tutautengeneza vizuri. TCB itakuwa mojawapo ya benki ambazo itaweza kutoa kadi za wanachama.
Shukrani sana.
Asante sana.